Sharuti za kutubia. Sharuti za kutubia ni nne. Tatu baina yako wewe na Mwenyezi Mungu, na moja baina yako wewe na mja. Ikiwa lile dhambi baina yako wewe na mja na Mwenyezi Mungu, yatakiwa mwanzo anadam, kujuta, mwanzo aliqla. Nini maana iqla? Yani usinene inshallah sivuti tena bangi, kumbe bangi iko mfukoni au iko mdomoni. Sitaki tena mambo ya wanawake. Janaba huenda ukaoga wewe, uko naye kitandani. Aliqla, kuitekua, yani ujinasue na ile dhambi. Cha kwanza. Pili, anadam, kujuta, juta kwamba wewe umefanya makosa. Tatu, kutokuwa na azma kutorudia lile kosa. Si, uwe na azma kwamba sirudie tena, sio ya Rabbi nisamehe leo, kumbe wewe una naye huku wamwambia sasa utakuja tena lini? Ha, wewe ushapanga naye sasa lini tena utakuja tena lini? Nitakujibu sawa basi, lakini fanya bidii usichelewe. Haya haya, bye bye, tutaonana siku hiyo. Mola nisamehe. Msamehe, upanga tena, umeshapanga siku nyingine. Wewe kuwa katika nia yako inshallah mkweli hufanyi tena. Hizi ni baina yako wewe na nani? Ikiwa ile kosa lafungamana na mja, sasa umemtukana mtu, sio ya Rabbi nisamehe, umeenda kumwomba na ule umempokonya mtu, umemtukulia haki yake, nenda kamwombe msamaha, mwambie Bwana nisamehe, mimi nimekukosea, mimi nimekudhulumu, mimi nimekupokonya. Raddil madhalimi, urudishe ile dhulma uliyomfanyia. Lakini wewe ukalia siku zote nini? Yani Mwenyezi Mungu kuuliza nini? Nimemkosea ndugu yangu, nimemdhulumu ardhi yake. Mmemregesha mwenyewe, mmemdhulumu, utalia mpaka unene basi. Maadamu yamregeshea, hakuna toba hiyo. Toba ya madhalimu mpaka raddil madhalimi, bila kurudisha ile dhulma huwezi pata toba, huwezi, hakuna, haiyawekwa toba hiyo. Yani wewe ya Rab nisamehe, ya Rab nisamehe, ya Rab. Shilingi 1000 unayo mfukoni, mregeshe mwenyewe mwanzo 1000 mwanzo mregeshe, kisha uombe msamaha kwa kuwa leo kutukua ilikuwa nkosa. Lakini huwezi kusamehewa lile kosa ikiwa bado wewe kile ile dhulma bado unayo wewe, haiwezekani, hakuna toba hiyo. Sasa saa ingine mtu humwekea sharuti ule alokufanyia, si amenikukosea mathalan, ni hayo amekutukulia ardhi yako, mwambie nilipe hii ardhi, ukitaka nikusamehe niregeshee mwenyewe ardhi yangu na pesa zote ulopokea uniregeshee na uniongeze na milioni 1. Ana haki, ana haki. Si ulimnyanyasa? Wataka haya, utaki nenda huko. Sasa huyo atuambia kuna kisa cha tufaha. Kisa hichi kisa huelezewa kwa riwaya tofauti tofauti, lakini lengo si riwaya hii ni hii au ni hii, ni lengo ni hichi kisa kwamba kuna bwana mmoja alikuwa amepotea kwenye mashamba, akashikwa na kiu sana, njaa na kiu, atamani chakula, atamani na nini na maji. Ikabidi atafute, akasema wata nenda, akaenda akafika mahala kuna mto. Alhamdulillah, raha mto, unaona hapa kiu wala siondoki tena hapa. Kunwa yale maji, kuna tufaha likapita kwenye ule mto, kalitunda lile tufaha, kufanya nini? Akala. Si tufaha limepita kwenye mto, kalitunda akala, akaliambua tu mara moja, ngam. Ile kula sasa, wajua tena mwanadamu mara nyingine sangine akiwa na hamu ya kitu fikra hazii, kama mara nyingi mtu huzini fikra baadaye pale sasa kawa sasa na pengine hata si hofu, si kaona ukimwi ule ya Rabbi stara hofu yake sasa hata si Mungu ufikiria Asije akawa na nini haswa, baada yake tu tumbo limeanza kumshika. Dokta, katika zile ishara ishara za ukimwi nini? Aambiwe basi mwanzo kuhara. We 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 we. Sasa baada ya kulimenya tu lile tufaha akakliki, hili tufaha, hakuna tufaha yameao kwenye mto, lazima kuna mti wa mtufaha, na hunu mti lazima ni matufaha hayamei tu mashamba, humezwa, lazima ni shamba la mtu. Kwa hiyo mimi ni lazima nimtafute mwenye mtufaha nimuombe msamaha. Sasa kabla sijaenda huko, je, kweli kisharia umeliona embe kwenye mto, umelila, una makosa? Huna makosa? Ni wewe umeliangua. Kawaida mwenyewe siku zote husamehe, kwani mwenyewe ataketi, msinitukulie matufaha, msinitukulie maembe yangu yakianguka mtoni. Madamu ni mto wa kufanya nini? Wa kutembea, sio ni mwenyewe, ni ziwa liko pale pale, amwatieni mwenyewe atakuya yatunde. Manake urongo usipolitukua wewe ima litapotea kabisa, au kawaida huna makosa hapo, haswa na ikiwa ni kama hali namna hiyo, una njaa, huna chakula, ule nyasi hata kama ulikuwa umezoea kula manyasi hutokula. Anena ile marungi bwana, hizi nyasi. Kwa nini alikwambia hizi uliwa hizi haziliwi nani? Ni itikadi, pengine ukizionda hizi zina handasa kushinda hizo. Sasa akanena mimi lazima nimtafute mwenye nani? Mwenye shamba, amuombe msamaha. Kweli akamtafuta, tafuta shamba, kila shamba endao ambiwa hapa hakuna mtufaha, lakini jaribu shamba la Mbee, hapa hakuna, jaribu shamba la Mbee. Akaminga nena basi bwana, utaona hoko bwana. Unaona hoko, wajua hoko eh. Omba msamaha hapa, hoko hakuna atakaye kusamehe, hata kama wali hakusamehe, kwambia hapa ita mwenyewe. Wewe ndio peponi lakini peponi nitaka mpate tena max, nataka max ya juu zaidi. Basi ule bwana akenda, mwisho wa kuisha akalipata lile shamba. Bwana, salamu alaykum. Salamu. Bwana, mimi karibia masaa 4 sasa naja kwa miguu. Bismillah, kunani? Kuna hili tufaha. Nilikuwa hoko nimeliokota nikalila, baada ya kula nikakumbuka kwamba hili tufaha lazima lina mwenyewe, limeanguka kutoka shamba, na hilo shamba lina mwenyewe, nimtafute mwenyewe. Na mimi nilikuwa nina ndaa sana, sijala karibia siku 3. Ule mwenyewe akamwambia, mimi niko tayari kukusamehe, lakini nina sharti mbili na mimi nitakupa za kupata msamaha. Sharti gani bwana? Akamwambia, sharti ya kwanza, uwe mfanyikazi wa hili shamba langu kwa mwaka mzima. Sharti ya pili, baada ya kumaliza hono mwaka, lakini mwanzo nimekupa sharti hii, sitokupa sharti ya pili mpaka nione hii sharti hii umeitekeleza. Bwana atakamsamaha, akamwambia sawa, mimi niko tayari maadamu utanisamehe, nataka kwenda kwa Mola wangu radhi. Yule bwana akalinda shamba mwaka mzima. Akimaliza mwaka akamwambia sharti ya pili, sasa hiyo sharti yenyewe ni hini: mimi nina binti yangu, hoyo binti haoni, hoyo binti hatembei, hoyo binti hasikii, haneni. Yani wewe ukimwambia baby hata yui shati manake na haoni mpaka ndo kamshike mkono ndo ayue ameshikwa. Sasa akishikwa haisi akwambie hae, hana cha hae, hana cha haya, nataka nikuozeshe. Oh, barobaro hayaoa, wende ukampe tongo, kiwete, bubu, kiziwi. Hakuna hata wewe ukatangaza msikitini, jamani, nina ofa ya binti kama huyo, hata ule amchae Mungu sana ukimstiri na yeye atakwambia zamani, hata mwende mashehe, mashehe atakwambia samahani bwana, binti huyo haoleki. Ukitaka msamaha ni huyu muoe, bila ya huyo hakuna msamaha hapa. Jamaa haangalii kwamba mimi naoa nani, lakini angalia mimi nitapata nini katika kuoa. Atapata nini? Msamaha. Na yeye kwake yeye msamaha Ni jambo yani zuri na muhimu sana. Akamwambia basi mimi niko tayari. Akaozeshwa. Ameozeshwa, mume amepekwa mpaka kwa mkewe. Kiingia kwa mkewe, mume ni kijana mwema. Kiingia, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sababu amesoma kwamba aya Mwenyezi Mungu atuambia tukiingia nyumbani tusalimie. Akasalimia, aliposalimia binti akainuka, wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mume alipiga bautani, siko huku. Yeye ana sifa kwamba mke hasikii, mke kiwete. Umeona ngoma imesimama, kisha imemjibu, kisha imemfungulia na mato. Huyu huneni, huyu si kiwete, huyu si kiziwi, huyu si bubu, bila shaka huyu siye. Metoka mbio vipi? Mmeingia chumba sicho, ni hicho hicho. Basi mwanamke sio, anjibadilisha. Ambie ndiye hoyo hoyo. Ameingia tena, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh, mume wangu. Jini labda huyu. Akamwambia mimi sikubali kwamba ndiye mimi mume wako. Akamwambia wewe ndiye mume wangu. Akamwambia kwa nini basi mimi nimesifiwa mke siye huyo? Akamwambia ndiye haswa, sifa zote aliyokupa babangu ndizo. Babangu amekupa sifa gani? Babako ameniambia wewe husimami, hutembei, yani ni babangu ameniambia wewe husikii, babangu ameniambia wewe huoni, babangu ameniambia wewe husemi. Akamwambia ni kweli, mimi sitembei, yani guu langu halijui kutembea kwa maasia kabisa, sijatembea guu langu kwa ajili ya maasia. Mimi kwandia ni balighi, niko hapa ndani ya nyumbani nasubiri mume tu. Sioni mimi ndo mwanzo kuona mwanamume asokuwa babangu. Sisikii, mimi sijawahi kusikia sauti ya mwanamume ila wewe yeo mume wangu. Sizungumzi, sijawahi kuzungumza na mwanamume ila wewe baada ya kunioa. Fana alaik, kufa kuna break. Kalia ngoma hiyo baba. He. Tupate mmoja tu katika ulimwengu wetu, asiwe na zote nne, awe Henry tu ila mahala apendapo Mungu, tosha hilo. Au awe hasikii tu ila alitakalo Mungu, tosha hilo. Au haneni tu ila na apendaye Mwenyezi Mungu anene na yeye, tosha hilo. Awe hasikii tu ila tosha. Moya tu katika hizi nne, hoyo ndo wa peponi. Akawa ndiye mkewe. Kukazaliwa kijana akiitwa Ahmad bin Hanbal, mwanachuoni mcha Mungu. Sababu baba alikuwa ni huyu, ametoka tokako kwa kuomba. Wewe yeo ukitoka kwenda mbali wenda kugrap ardhi. Watu walitoka mbali kwenda kuomba msamaha, wewe utoka mbali kwenda kudhulumu. Nasallallahu salamata wal afia. Angalia tofauti, huyu ametoka mbali, huyu kuomba msamaha. Sisi henda mbali kwa kwenda kudhulumu. Lazima kijana kishazaliwe namna hiyo. Sasa suala lake huyu auliza, je, yafaa kumwekea sharti mtu baada ya sharti hizi? Hizi ni sharti ala wajhi al-umumi, lakini mimi umenikosea, ndio mimi si uzuri, lakini naweza kukwambia bwana, wewe ukaja ukanambia ustadh, mimi nilikusengenya. Nitakuuliza umenisengenya wapi? Maskani. Nenda maskani ukasema kwamba si kweli lile nililozungumzia. Ingawa sitakiwi kusema hivyo, lakini pengine kuna nafsi pale zaweza kunitukia na za kuniwekea kisasi, nenda kazitahirishe. Na hili ndilo alofanya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Safari moja Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, sikiliza kwa makini hapa, alikuwa amekaa na masahaba zake. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa apenda kuweka kishali namna hii. Umeona hii? Alikuwa amekaa na masahaba zake. Akaja Muyahudi kama hivi tuseme, yuko darasani, aje atoke atokako kwa aje ashike hii. Shike kwa nguvu, kisha mwambie, nyinyi mwapenda sana kuchelewa kulipa Banu Muttalib.
Mkikopeshwa huchelewa sana kulipa. Hii ni riwaya. Riwaya nyingine, we Muhammad bakhili, Mungu hukupa mali huwapi watu kayatumia wewe mbele za watu. Sayyidina Umar akamwambia, wewe una adabu sana ya Rasulullah, hata nimkate shingo huyo hana adabu. Yani hata kama alikuwa ataka yambo huomba namna hii basi, hata kama walikuwa wamdai mtu kuja namna hii mbele darasani namna hii, kweli wamdai, si ngoja amalize basi. Mtume swalla sallam akamwambia, la Umar, niamrishe mimi. Naambia ya Rasulullah, ukidaiwa lipa kwa time. Allahumma salli wa sallim alayhi, Allahumma salli wa sallim alayhi. Angalia namna gani Mtume anatufundisha sisi kwamba hata ukawa kiongozi namna gani, jua kuwa wahitaji kufanya nini? Kuambiwa. Leo wewe balaa kubwa mtaje kiongozi. Mtume amwambia Sayyidina Umar, murni bihusni al-ada, niamrishe. Maadamu si huyu amekuja akasema tatizo kwamba mimi silipi kwa time. We Umar naambia ya Rasulullah, ukidaiwa lipa kwa time. Wamurhu bihusni talab, na huyo pia mwambie, lakini bwana ukija kuomba chako omba kwa njia nzuri. Kwa hiyo sote tuweke, we bwana ukiomba omba kwa njia nzuri, na we ukidaiwa lipa uzuri. Ya Rasulullah, we si ndio ulotwambia inna ahsanukum inna khiyarukum ahsanukum qadaa, mbora wenu ni ule hodari wa kufanya nini? Wa kulipa. Yani wakati wa kulipa huwa hodari, hawi saa zote nkutiririwa lipa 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 lipa. Yule ambaye ikifika time ya kulipa moja kwa moja yuenda akafanya nini? Huyu ndiye mbora wenu. Tumefahamu? Sasa Mtume swalla sallam akaingia naye ndani, mwambia twende. Mtume akampa. Alipompa ule bwana akaanza kusema, mimi sijaona kama wewe Muhammad, hodari kuishi na watu, hodari. Akamwambia la, usiniambie mimi haya maneno. Kule jamaa wataka kufanya nini? Kina Sayyidina Umar walikuwa wataka kumfanya nini? Kummaliza. Wewe sasa wewe ukanisifu mimi hapa, wale watajua kama wewe umebadilisha msimamo wako. Nenda tena kule. Haya haya ulikuwa ukiyasema hapa, nenda kayaseme. Kwa sababu wale kuna mmoja akikupatia faragha kwa kuwa umekuja ukanivundia heshima, atakufanya nini? Atakuua. Kwa hiyo nenda kazibadilisha zile nafsi zao sasa, wakuone kwamba sie tena ule mtukiao Muhammad wala kumvundia heshima. Sasa waweza kumwekea yule anayekukosea sharti, ikiwa waona ile sharti kuna maslahi. Lakini kila ukisahilisha msamaha, wajisahilishia na wewe msamaha wa nani? Allah. Sasa kama hawa ustadhi, ukiwataka nikusamehe uniolee binti yangu, urongo. Sasa hakuna ataka kukwambia, usidhani hilo ati umeliona embe utakwenda ukatafuta mwenyewe, atakwambia oh, ndio wewe, ngojea ampigie simu polisi tena. Ule mwizi wa kila siku miskini hajawahi kujepa, siku hiyo amejepa, amekuja kukwambia mzee, kuna embe nimekula hapa kidogo, lakini sasa ndo nimekumbuka kwamba hii embe ni ya watu. Ndo wewe mwizi, mwana laana we. Hiyo laana tosha, basi unaja tena polisi. Kwa hiyo ukiombwa msamaha una khiari, ima kumpa direct na hii ni uzuri, au kumwambia mimi sikusamehe mpaka kadhaa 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 kadhaa, ni haki yako. Umenifahamu eh? Naam.